Lakini hapa ambayo unamuona ulingoni huyo ni Adri Alexander Potiro Garcia ambaye anapambana na Yohana Mchanja. Acha tuone kile ambacho kinatokea. Je, atapeperusha vema bendera ya Venezuela au Yohana Mchanja atamuonesha kwamba kwa nini anaitwa kompyuta? Body punch, lakini ni kama hazijafika vizuri, na mpaka hapa tunavyozungumza Yohana Mchanja anasifika zaidi kwa spidi yake.
Speed ya mikono, lakini pia ukitaja miongoni mwa body punchers pia ambao ni wazuri kwenye ngumi zetu, Mchanja pia ni miongoni mwao. Yaani utamtaja kina Nasib Ramadhani, kina Kidunda, kina Fadhili Majia. Huyu kijana ni miongoni mwao pia. Ni mmoja kati ya mabondia ambao pia wana uwezo mkubwa wa kuchambua tumbo la mpinzani. Yohana Mchanja.
Sahihi, sahihi.
Kompyuta.
Na hapa kitu ambacho anakifanya ndio kama vile ambao tumemzoea na leo akiwa aggressive zaidi. Oh! Imetafutwa mbavu ya chini.
Nimesema moja kati ya body punchers bora kwenye ngumi zetu, Yohana Mchanja.
Sio kama amependa kupiga goti, gumsheet ameitema na amesema basi inatosha kwenye raundi ya kwanza. Sasa hii ndio KO mama Yohana Mchanja. Oh, wow, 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 wow. Moja kati ya pambano ambalo amemaliza mapema zaidi bila kutoka jasho.
Kwa jinsi ninavyojua Mchanja, nimefuatilia mapambano yake mengi ni makali.
Hii hapa. Angalia.
Hii amepigwa chembe chembe chembe.
Left huku juu.
Tafuta hapo
Chembe.
Right uppercut
Chembe.
kwenye chembe hapa imemkuta Potiro na kushindwa kuchukua ile punch. Ilikuwa ni ilikuwa ni uppercut juu, Ilikuwa ni right uppercut kwenye chembe na kumkuta Potiro akishindwa kuichukua, na pambano limeisha kwa body punch, kwa uppercut kwenye tumbo.
uppercut ya akamaliza tena.
Moja kati ya body punchers bora kwenye business kwa sasa katika nchi yetu, Yohana Mchanja.
Haya, matokeo ni kama ifuatavyo. Ilikuwa ni katika raundi ya kwanza, zikiwa zimetumika dakika bado dakika 2 na sekunde 53, mtu akasikia kitu ti, ikabidi akae chini. Kwa mantiki hiyo, hii ni knockout na mshindi wenu ni kutokea Red Corner, Mchanja Kompyuta Yohana.